I pushed Wachira 3 weeks ago to push the contractor to come on site. The contractor never came on site. Amepewa kazi, kila kitu iko. The last time, na wewe utakuja useme hiyo pia hapa, manake kila mtu deni anaendelea kulipa. Wachira tukapush contractor, imagine myself na IG. Mzee rested bila stima. I came here on Saturday. I was so hurt, nikaambia watu ya hii kijiji, mimi mzee amekufa na niko na deni yake ya kuleta stima hapa nyumbani, bado itakuja. Unajua God worked miracles without even knowing. Kumbe Wachira amepokea habari. By yesterday akanielezea mzee atakuwa na stima, lakini I told him one thing, Wachira, usipeleke stima kwa mzee peke yake, because we had another great leader in Laikipia, dada yake akakufa. Stima ikapelekwa almost 3 kilometers kwa dada yake peke yake. The community have never gotten connected hata moja. Wachira, tafadhali, if you respect this man ambaye ako hapa siku ya leo, tafadhali make sure you connect the whole village, not one house. You connect whole village. Na kwa sababu tunataka hiyo sifa yake isikike mbali kidogo, extend that generosity to the next village. Now the next village, the neighborhood should remember this old man, that Kirotshe passed, and today he will be ever celebrated. So to the family, one thing that has happened is that Mzee will never be forgotten. Wakati mzee aliaga, baraka zikaingia hapa. Today mnaona electricity pole there, but let it not be remembered that Mzee passed on and only him and the family got connected. Tafadhali mimi naomba hiyo, Bwana Wachira. Yangu ya mwisho ya mzee ni kwamba the way we shall celebrate him ni kuangalia haya maneno yote mazuri, and I knew mzee was a good man. I just want to say this one, na ndio nisema ya mwisho. Siku moja, unajua watu wanazoea kulalamika, na mimi Your Excellency huwa najaribu kutolalamika. Siku moja your friend Uhuru Muigai Kenyatta aliniachisha kazi. Unajua watu wanasema maneno baya ya Uhuru Kenyatta ati alinifuta kazi. Hapana, aliniachisha kazi. Na wanaekelea mimi maneno ati nilifutwa kazi. Hapana, me I was never fired. Niliachishwa kazi na Uhuru Kenyatta. Wakati niliachishwa kazi, I had security that had been provided by the commandant wa GSU. The commandant then was one Kaja Kirosho. Sasa mimi nikafika nyumbani the following day nikaona askari wako. Wamekuja tu, hawana gari lakini wamekuja. All of them from GSU. The following day wakakuja, nikaona kwa nini hawa watu hawajui nilifutwa, niliachishwa kazi. Then I called him, he's my friend, nikamuita. Nikamuuliza, commandant, kwani umesahau kuchukua watu yako? Akaniuliza kwa nini? Kaniambia, you know, Mheshimiwa Kiunjuri, you have been serving Kenyans. We have not provided you security as Kiunjuri, tumekuprovide as a leader. Nikamuuliza, do you know the consequences of this? Akaniambia, hiyo maneno tusiongee tena, kaa na security yako. He was never intimidated. He did his work, fulfilled the promise. Even today, I have still kept the security. Ugali inatoka kwa unga. Hiyo ndio mzee na ndio hii familia ambaye unaona. Your Excellency, hawa watu wasichoke. I want to thank you. You know, many places you go, watu wanalalamika. Mimi sitalalamika kwa sababu unajua umetua hapa na hapa kuna shule. Wakati ndege zako zimezunguka, zimefanya madhambi. Hii shule imetingikika, now the roof must be repaired na the floor must be repaired. Mimi nilikuwa najaribu kuweka floor, lakini ndege zako kubwa, Your Excellency, you please guide your pilot. Wakiona shule kama ya huku mashinani, watu ya town wapitie mbali kidogo. Sasa hii shule sijui utatuashia shida gani tena.
We need some repairs, hata kama ni 5, 6 or so million, to repair those roofs na tuweke hiyo floor, manake kila kitu. Hiyo utuachie hiyo, hatuna maneno mingi. Number two, watoto ukapitia kwa secondary school Waguthero. Na tuko na Waguthero, tuko na Tigithi. Wamekuwa wakiuliza basi. Sasa wamenikojea pale, wakasema ile basi ulikuwa unatuambia sasa, His Excellency yako hapo ndani. Now, hizo basi ni mbili, moja ni ya Waguthero Secondary School, hiyo ingine ni ya Tigithi Secondary School. Tunaweza saidiana, mimi sitaki kukuvinya sana. Tunaweza saidiana kidogo, hii basi na hii. Ukipata mbili sawa, lakini ukipata moja, mimi nitajisaidia hiyo ingine. Mimi sitaki kukuwekelea kazi mingi. Manake hizo ni shida umeniletea na sikuwa nazo, Your Excellency. Hiyo ni shida, you know, I have to be very honest. Hiyo ni shida umekuja naye, umetoka huko umeniletea shida hapa nyumbani. So tafadhali hiyo tengeneza, manake ni shida yako, sio shida yangu, Your Excellency. Shida yangu ilikuwa ni mbili tu, kukukumbusha mabarabara, lakini PS amenielezea on Tuesday zitakuwa advertised. Ile barabara ya kwenda kwa Mzee Speaker, ya Nanyuki, kwenda Dodo, Dodo Naibo, on Tuesday itakuwa kwa gazeti. Asante sana. Barabara ya kutoka Rumuruti kuja pale Mutara kurudi kwa Kongo itakuwa kwa gazeti. Asante sana. Pia barabara yetu ya kutoka pale Sweet Waters Junction kwenda Orbajeta Gate kwenda Marura itakuwa kwa gazeti. Thank you very much. Hiyo ingine ya Gwakanyi nitaenda kuangalia, lakini hizo tayari zitakuwa kwa gazeti next week. Ile barabara yako ya Umande, mimi sitaki kutaja tena, manake uliniahidi last week itafanywa na PS amenihakikishia the contractor will be back on site. Lakini ya muhimu zaidi, Your Excellency, na ndio nimesema about promises na watu kutulia na kungojea. Hii barabara is 18 kilometers from Merera to Gorotheru. The first contractor is already on site. Mvua imemzuia na amelipwa, Your Excellency. Ako na pesa. I pushed Wachira 3 weeks ago to push the contractor to come on site. The contractor never came on site. Amepewa kazi, kila kitu iko, the last time, na wewe utakuja useme hiyo pia hapa, manake kila mtu deni anaendelea kulipa. Wachira, tukapush contractor, imagine myself na IG. Mzee rested bila stima. I came here on Sunday. I was so hurt, nikaambia watu ya hii kijiji, mimi mzee amekufa na niko na deni yake ya kuleta stima hapa nyumbani, bado itakuja. Unajua, God works miracles without even knowing. Kumbe Wachira amepokea habari. By yesterday akanielezea mzee atakuwa na stima. Lakini I told him one thing. Wachira, usipeleke stima kwa mzee peke yake. Because we had another great leader in Laikipia, dada yake akakufa. Stima ikapelekwa almost 3 kilometers kwa dada yake peke yake. The community have never gotten connected hata moja. Wachira, tafadhali, if you respect this man ambaye ako hapa siku ya leo, tafadhali make sure you connect the whole village, not one house. You connect whole village. Na kwa sababu tunataka hiyo sifa yake isikike mbali kidogo, extend that generosity to the next village. Na the next village, the neighborhood should remember this old man, that Kiroche passed, and today he will be ever celebrated. So to the family, one thing that has happened is that Mzee will never be forgotten. Wakati mzee aliaga, baraka zikaingia hapa. Today, mnaona electricity pole there, but let it not be remembered that Mzee passed on and only him and the family got connected.
Tafadhali mimi naomba hiyo, Bwana Wachira. Yangu ya mwisho ya mzee ni kwamba the way we shall celebrate him ni kuangalia haya maneno yote mazuri, and I knew mzee was a good man. I just want to say this one, na ndio nisema ya mwisho. Siku moja, unajua watu wanazoea kulalamika, na mimi, Your Excellency, huwa najaribu kutolalamika. Siku moja your friend Uhuru Muigai Kenyatta aliniachisha kazi. Unajua watu wanasema maneno baya ya Uhuru Kenyatta ati alinifuta kazi. Hapana, aliniachisha kazi. Na wanaekelea mimi maneno ati nilifutwa kazi. Hapana, me, I was never fired. Niliachishwa kazi na Uhuru Kenyatta. Wakati niliachishwa kazi, I had security that had been provided by the commandant wa GSU. The commandant then was one Kaja Kirosho. Sasa mimi nikafika nyumbani the following day nikaona askari wako. Wamekuja tu, hawana gari lakini wamekuja. All of them from GSU. The following day wakakuja, nikaona kwa nini hawa watu hawajui nilifutwa, niliachishwa kazi. Then I called him, he's my friend, nikamuita. Nikamuuliza, "Commandant, kwani umesahau kuchukua watu yako?" Akaniuliza kwa nini? Kaniambia, "You know, Mheshimiwa Kiunjuri, you have been serving Kenyans. We have not provided you security as Kiunjuri, tumekuprovide as a leader." Nikamuuliza, "Do you know the consequences of this?" Akaniambia, "Hiyo maneno tusiongee tena, kaa na security yako." He was never intimidated. He did his work, fulfilled the promise. Even today, I have still kept the security. Ugali inatoka kwa unga. Hiyo ndio mzee na ndio hii familia ambaye unaona. Your Excellency, hawa watu wasichoke. I want to thank you. You know, many places you go, watu wanalalamika. Mimi sitalalamika kwa sababu unajua umetua hapa na hapa kuna shule. Wakati ndege zako zimezunguka, zimefanya madhambi. Hii shule imetingikika, now the roof must be repaired na the floor must be repaired. Mimi nilikuwa najaribu kuweka floor, lakini ndege zako kubwa, Your Excellency, you please guide your pilot. Wakiona shule kama ya huku mashinani, watu ya town wapitie mbali kidogo. Sasa hii shule sijui utatuachia shida gani tena. We need some repairs, hata kama ni 5, 6 or so million, to repair those roofs na tuweke hiyo floor, manake kila kitu. Hiyo utuachie hiyo, hatuna maneno mengi. Number two, watoto ukapitia kwa secondary school Waguthiro. Na tuko na Waguthiro, tuko na Tigithi. Wamekuwa wakiuliza basi. Sasa wamenikojea pale, wakasema ile basi ulikuwa unatuambia sasa, His Excellency yako hapo ndani. Now, hizo basi ni mbili, moja ni ya Waguthiro Secondary School, hiyo ingine ni ya Tigithi Secondary School. Tunaweza saidiana, mimi sitaki kukufinya sana. Tunaweza saidiana kidogo, hii basi na hii. Ukipata mbili sawa, lakini ukipata moja, mimi nitajisaidia hiyo ingine. Mimi sitaki kukuwekelea kazi mingi. Manake hizo ni shida umeniletea na sikuwa nazo, Your Excellency. Hiyo ni shida, you know, I have to be very honest. Hiyo ni shida umekuja naye, umetoka huko umeniletea shida hapa nyumbani. So tafadhali hiyo tengeneza, manake ni shida yako, sio shida yangu, Your Excellency. Shida yangu ilikuwa ni mbili tu, kukukumbusha mabarabara, lakini PS amenielezea on Tuesday zitakuwa advertised. Ile barabara ya kwenda kwa Mzee Speaker, ya Nanyuki, kwenda Dodo, Dodo Naibo, on Tuesday itakuwa kwa gazeti. Asante sana. Barabara ya kutoka Rumuruti kuja pale Mutara kurudi kwa Kongo itakuwa kwa gazeti. Asante sana. Pia barabara yetu ya kutoka pale Sweet Waters Junction kwenda Ol Pejeta Gate kwenda Marura itakuwa kwa gazeti. Thank you very much. Hiyo ingine ya kwa Kanyi nitaenda kuangalia, lakini hizo tayari zitakuwa kwa gazeti next week. Ile barabara yako ya Umande, mimi sitaki kutaja tena, maanake uliniahidi last week itafanywa na PS amenihakikishia the contractor will be back on site. Lakini ya muhimu zaidi, Your Excellency, na ndio nimesema about promises na watu kutulia na kungojea. Hii barabara Is 18 kilometers from Mirera to Gorotheru. The first contractor is already on site. Mvua imemzuia na amelipwa, Your Excellency. Ako na pesa.